Tapiga kura za siri hapa leo. Kila mtu aseme yule ambaye anamuhisi. Ukirudia rudia kutajwa mara nyingi, naondoka na wewe. Haiwezekani ukasingiziwa. Sawa sawa? Na watu hawakosei. Hauwezi kusingiziwa. Na hizo kura zitaniambia kwamba huyu kasingiziwa au huyu ni kweli. Huwezi kusingiziwa watu 20 wanakusingizia wewe, haiwezekani. Wewe ni mchawi. Kwa hiyo nitaondoka na chifu hapa kwa ajili ya mahojiano zaidi. Sawa sawa? Lakini nitataka mke wake kesho asubuhi aletwe kule kituoni na mwenyewe tuendelee kumhoji. Sawa sawa? Lakini ndugu zangu niwahakikishie tu, jambo hili halitafika Jumatatu kwa limeisha.
2024 kuanzia mwezi wa 11 hali ya watoto kuanguka mapepo ilianza kuwa kubwa. Idadi ya wanafunzi ikaongezeka, ikaama kutoka wale watoto waliokuwa wanajulikana kuwa ya kila mwanafunzi. Hadi tunafungua shule 2025 idadi pia ikawa kubwa. Mwanzo watoto hao walikuwa wanaanguka tu. Wakishaanguka tunawabeba tunaweka ofisini, ndani ya muda mfupi wanapata nafuu, wanarudi darasani. Lakini kwa sasa baada ya mwezi huu mapepo haya yamekuwa na sura ambayo sasa inatishia zoezi zima la ufundishaji na ujifunzaji. Moja, wanapiga kelele; pili, wanakimbia. Na eneo letu hapa tunao mto Songwe jirani sana. Watoto hao wanakimbia mpaka mtoni, na wanavyoingia kwenye maji mle hauwezi kumtoa. Na wanakimbia ni jioni, muda ambao aidha sio wa shule, ni watoto, mmoja ni mtoto wa mwalimu na wengine ni watoto tu wa wazazi huko nyumbani. Sasa changamoto hii kwenye zoezi zima la ufundishaji, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, inatutesa. Huwa tunachukua siku nzima kuanzia asubuhi mpaka saa 4 hadi saa 5 walimu bila kuingia madarasani, ni kushikana na watoto tu.
Leo mnaja kuangusha watoto, maana yake nini? Sasa bila kuficha, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hawa watatueleza, watueleze. Hawa watu hawatoki mbali, ni miongoni mwenu nyinyi wenyewe hapo.